Kila mara mwanamke anaporipotiwa kuuawa au kujeruhiwa vibaya na mpenziwe, wengi huuliza mbona hakuondoka?
Naam, na huku idadi ya visa vya dhuluma za kijinsia vikiripotiwa ama vinavyoripotiwa vikiongezeka, swali sasa ni je, wanaodhulumiwa huenda wapi?
Na kwenye makala maalum ya Sitara ya Dhuluma, Mashirima Kapombe anatuarifu kuhusu makao ya muda yanayowapa hifadhi wanawake waliodhulumiwa.
Najua Bwana anatenda, najua
Matukio yaliyofuatia kutekelezwa kwa masharti ya kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona yalimtamausha aliyekuwa jaji mkuu David Maraga, idadi ya kesi za dhuluma zilizofika mahakamani zikiwa nyingi mno. Mwaka huu mauaji ya wanawake na wapenzi wao yakimkirihisha aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga, aliyesisitiza umuhimu wa kujadili suala la dhuluma hizi. Hope ni mwanamke aliyejaa woga na pia matumaini. Alivumilia dhuluma kutoka kwa mumewe kwa miaka 2. Mwanzo wa maisha yao pamoja ulishamiri huba. Mpenziwe alimweleza kuwa alimpenda yeye na wanawe wawili, lakini mateso yalianza mara tu alipoanza kuishi naye baada ya kushika mimba.
venye mimba ilikuja ikafika miezi 8, ndio sasa akaanza sasa kutoa makarasi zake sasa.
Majirani walimwogopa mumewe. Idara za usalama pia zilimpa kisogo.
Au akaniambia hiyo ni ya family, tuongee tu kifamilia mimi na yeye hapo.
Nia yake ya kutoroka iligonga mwamba.
Akanitrace mali nilienda kibarua kia Michael. Kwenda kumbe alikuwa ameendea Muguka, akapita na pikipiki ndiye akapata nimelalisha mtoto chini ya kibanda, ndiye akachukua mtoto. Nasikia alimchukua akamwagia mafuta, anamrusha juu ya mabati. Sasa ndio wenye wanaenda kuchukua mboga wanasema huyo mwanaume alikuwa anashika mtoto hivi na mkono moja, anamrusha hapo chini akamumwagia mafuta. Sasa ile kwenda kuweka kiberiti, ndio sasa wamama wakaenda wengi wengi wakachukua mtoto.
Alipata msaada alipoenda kumtafutia mwanawe wa miezi 5 matibabu baada ya tukio hilo.
This lady was seen by our HTS provider in Korogocho. She thought that this lady needed more than just counseling. She needed now a place where she could get a shelter.
Venye aliniambia yeye anafanya na hii ofisi ya LVCT, kuna mali ananipeleka nikuje tu nisikuwe na uoga. Alafu mali saa ilifanya nikaenda haraka, aliniambia ako kwa station. Nikasema kwa station haizi nifanyia kitu, acha tu niende.
Hope ametuliza roho katika makao haya, lakini anajua hifadhi hapa ni ya muda tu.
We have those who will stay here for 1 month. We have those who will stay here for a maximum of 3 months.
Sasa nikitoka hapo nje sijui nitaelekea wapi. Juu siwezi kaa Nairobi. Naona tu bado atanipata venye alipata huyo mwingine, na akinipata sina maisha na watoto. Sina maisha.
Woga alionao unaeleweka. Kulingana na takwimu za kituo cha kitaifa kuhusu utafiti wa uhalifu, takriban wanawake 10 waliripoti visa vya dhuluma kila siku kati ya Januari na Juni mwaka wa 2020. Ulimwenguni hali ni ile ile. Janga la korona lilionekana kuzidisha tatizo la dhuluma za kijinsia. Changamoto iliyoibuka ikawa kuwepo kwa makao ya dharura ya kuwastiri wanaodhulumiwa. Consolata Waithaka ni mwasisi wa kituo cha Women's Hope kinachowapa hifadhi wanawake kama Hope. Amesimamia kituo hiki kwa miaka 5.
What would I want? Me, myself, a Consolata, I'd want to go to a place I'm calling, I'm feeling like I'm having security, I'm feeling that serenity. And when I came here, I found that.
Nchini Kenya kuna vituo 42 vya kuwapa makao wanaodhulumiwa. Kati ya hivyo ni 6 tu vinavyosimamiwa na serikali. Taasisi zinazowasaidia wanawake wanaodhulumiwa zinasisitiza kuwa serikali inapaswa kuwa mstari wa mbele katika kutoa msaada.
Are they given enough resources? Of course, resources are never enough. Although we have guidelines to how to establish rescue centers, How they are run purely depends with who is running them.
If the government was to start funding the shelters, I think it will make a very positive impact because we'll have the shelters that are running year in, year out.
Destiny ni mwanamke mwingine aliyepitia mateso si haba kutoka kwa mumewe. Alipofika katika hifadhi hii, hali yake ya afya pamoja na mtoto wake mchanga ilikuwa mbaya.
I feel like mzigo imeniondokea. 'Cause huyo mzee every akikuja anaanza kelele kwa gate, we mwanamke huko. Furaha yangu ilikuwa akilala nje. Yeah, 'cause nikimsikia najaa tumbo maji.
Taasisi iliyomleta hapa ilimpa pesa za kuanza maisha upya.
I feel relaxed. Nyuma nilikuwa naona maisha ikiwa kama mlima.
Umuhimu wa makao ya wanaodhulumiwa unadhihirika kupitia kwa Halima Atieno. Umri wake ni miaka 22, lakini ameona mengi.
Alinifukuza tu hivyo nikiwa na mtoto bila anything, sina hata nguo, sina hata nini. Nikakutana na mama Muislamu ambaye umemuona hapa hivi Rahma.
Mwanawe alikuwa na matatizo ya afya tangu kuzaliwa na mumewe hakumjali.
Juu nakumbuka mpaka kuna siku nilimwambia mtoto anafaa kupelekwa hospitali, akaniambia mtoto akitaka kufa ya akufe tu.
Mwanawe alifariki wiki 3 baada ya kufika makao ya Woman's Hope.
Hapo sasa ni place yenye sasa nilifeel yenyewe I'm depressed. Nika feel like kila kitu yenye nilikuwa nayo, everything imeisha sasa. Sina place. Yani sasa nikaona okay, nimebaki peke yangu. Nikarudi kwa shelter. Kwa shelter venye nilifika, women are there. They're just there for one another. Walikuwa wanani encourage.
Ushauri nasaha na mafunzo ya upishi na kushona yalimtia moyo. Kama Destiny, muda wake ulipotimia, alipewa pesa kidogo za kuanza maisha upya.
Sema pale hivyo afadhali hata nilale hapa hivi chini, lakini niko na peace of mind. Sitalala nikiamka nasikia naumwa na mwili juu ya venye ulichapwa usiku mzima. Sometimes ile huwa na feel okay, na feelingi sometimes I do feel alone. Sometimes inafika at times I miss my son. I wish ningekuwa na yeye hapa, stuff kama hizo, lakini sasa ni ile I'll say that it's much more better. Yani the life I'm living now, it's much more better.
Wanawake wengine kama yeye walio kwenye hifadhi wana matumaini kuwa watabahatika kama yeye.